For the quarterfinals, let us look again at the four pairings. In the quarterfinals one, we have Simba against Orlando Pirates, and in quarterfinals two, we have Al Ittihad versus Ahli Tripoli, and quarterfinals three, we have Pyramids of Egypt versus TP Mazembe, and in the last quarterfinals, we have Al Masry of Egypt versus RS Berkane. This is the four pairings for the quarterfinals. And Flavio, before asking the questions, I think we can proceed immediately to the draws of the semi-finals because the teams are waiting to know who they're going to meet in the semi-final. Now, the proceedings are very simple. We have four teams in the pot. One leg will be played either in Tanzania or South Africa. And now for the first teams that will be in the second semi-finals.
QF3.
QF3, which is first leg is going to be played either in Egypt or DRC between the winners of Pyramids and TP Mazembe. Finally,
QF4.
QF4, the winners of Al Masry of Egypt or RS Berkane, and this concludes our draw. And as I mentioned, the finals is going to be played in one leg between the winners of the teams from the semi-finals. And this concludes our draw for the quarterfinal and semi-final. Before leaving, Flavio, just need to ask your impression of these teams. I think it's a well-balanced quarterfinals matches that we have. In QF1, we have Simba, Orlando Pirates, which are very competitive teams. And in the quarterfinals three as well, we have Pyramids, who in their first debut appearance in the CAF competitions, they went all the way to the final against TP Mazembe, who are five-time champions of the CAF Champions League and the Libyan Derby. And then in QF4, we have Al Masry versus Berkane. It's going to be some exciting quarterfinal matches that we have. What quarterfinal would you say is the most difficult?
I think is in Libya, in Tripoli.
I agree with you. Fully agree with you. I think
I think it's a very tough game. Okay.
exactly. I would say the same thing too. I think it's going to be an explosive match in Libya, exclusive football, and it's going to be some amazing football that we have. And also in the other groups as well, we have Simba and Orlando Pirates. They're two teams that play similar football, and of course the Pyramids and TP Mazembe also is going to be an amazing match. And Berkane, who are the champions, is going to be exciting. Thank you, Flavio. You've been exceptionally well, doing well.
Okay.
And to the eight teams, we can only wish you all the best. And from my side, thank you very much and have a good afternoon. And we join us shortly for the draw of the Total Energies CAF Champions League quarterfinal stage draw. Thank you.
Thank you.
Ya mbivu zimeshafahamika na mbichi ndiyo hivyo. Kwa mara ya kwanza kabisa kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club anakwenda kucheza na Orlando Pirates, lakini TP Mazembe ambao tulikuwa tukiwa tunawazungumza kama potential opponents wa Simba kwenye hatua hii, wao wanakwenda kucheza na Pyramid na wataanzia ugenini kule Misri. Simba wanaanzia hapa nyumbani. Baada ya hapo watasafiri kwenda Afrika Kusini kwenda kukamilisha ratiba. Kwa hiyo Simba kwenye mchezo wake akifanikiwa kuvuka mbele ya Orlando Pirates anakwenda kukutana na mshindi baina ya mchezo wa Pyramid wa Al Ittihad ama Al Ahli Tripoli, wakati Pyramid na TP Mazembe wao watakwenda kupambana na Al Masry au RS Berkane. Hii imekaeje hii Simba na Orlando? Nani aliiona kwanza?
Binafsi sikuiona, sikuiona na sikuitaka pia. Sikupenda kupewa Orlando Pirates, lakini mwisho wa siku ndio opponents ambao Simba wamepewa, na moja kati ya sababu ambayo ilinifanya ni wakatae Orlando Pirates ni takwimu zao kwenye hatua ya makundi ya haya mashindano. Orlando katika timu zote 16 ambazo zilifanikiwa kufuzu kwenye group stage ya hii michuano, wao ndio at least wanaonekana kuwa na takwimu za kuvutia zaidi Kuliko hao wengine. Of course wameweza kundi lao na point 13, points ambazo pia ziko baadhi ya timu zimefikia, lakini Orlando ndio timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi kwenye group stage, magoli 15 ni magoli mengi kuliko klabu nyingine yoyote ambayo ilikuwa sehemu ya hatua ya makundi ya hii michuano ya shirikisho. So ukiangalia statistics zao unaona ni timu ambayo inakwenda kutoa changamoto kubwa kwa upande wa Simba kutokana na kwanza ubora wa ligi ambao unatokea South Africa kwa kuwa sehemu ya nyakati kama hizi kwa misimu ya karibuni, lakini ile lesson ambayo ilipata msimu uliopita tena kwa opponents kutoka Afrika Kusini Kaizer Chiefs, ninaamini inaweza kuwasaidia Simba kuweza kuapproach huu mchezo katika namna ambayo itawafanya waweze kuovercome na pengine kwenda kwenye hatua ambayo wengi wanaomba kuona Simba anafika kama kwenye semi finals. So kwangu nafikiri ni tough opponent ambayo Simba amempata, na mwisho siku wanasema hauwezi kwenda peponi bila kufa. Yaani ili ufike peponi lazima ufe.
Ili uende peponi lazima ufe.
Kwa hiyo Simba ni ngumu kuweza kufikia malengo yao ya kuwa mabingwa wa eza kombe la shirikisho ama klabu bingwa pasina kukutana na timu aina ya Orlando Pirates, Al Ahly, Pyramids, lazima kukutana nao wafunge ndio ufike kule ambako unaota kufika. So hii kwangu ni changamoto ambayo Simba wanatakiwa waichukue, ndio prove hapa sasa utayari wao wa kufika kule ambako wamekuwa wakituaminisha kila siku. Malengo ya viongozi wa Simba siku moja ni kuwa mabingwa wa aidha kombe la shirikisho ama klabu bingwa. Ili ufike kule lazima umfunge opponent kama Orlando Pirates. So tuone nini ambacho Simba watatupa kwenye hii fixture, lakini kwangu ni fixture tough kwa upande wa Simba.
Pyramid amepewa Mazembe mapema. Hawa ni timu mbili, timu tatu ambazo zinatajwa kwa uhakika kabisa kuchukua kombe hili bila tatizo ni TP Mazembe, Pyramid na Orlando Pirates. Hizi ni timu tatu uhakika. Simba kwa sababu ni mara ya kwanza, hakuna ambaye anazungumza, japo ni timu ambayo inahofiwa. Kwa dakika chache, hebu skuti hili tuone Pyramid na Mazembe mpira wake utakuwaje, lakini wakati huu tuungane na Mlamu Ng'ambi hivi sasa moja kwa moja kutoka kamati ya utendaji ya Simba Sports Club. Bila shaka Mlamu ulikuwa ukifuatilia kinachoendelea pale Cairo, Misri, na matarajio ya wengi kutaka kujua Simba anakutana na nani yamefikiwa. Hatimaye ni Simba dhidi ya Orlando Pirates. Kwanza, uliona Orlando akiwa ni wapinzani wenu kwenye hatua hii?
Ilikuwa naangalia draw.
Naam, pana kidogo changamoto ya mawasiliano, atarejea hapa, tutazungumza naye bila shaka. TP Mazembe na Pyramid kuwekwa kwenye mchezo mmoja kwamba lazima mmoja apungue, ndo yale ambayo tunayozungumza kwamba peponi uendi mpaka ufe, yaani lazima ufe ndo uende peponi. Pyramid na Mazembe, kitu gani kwanza wamekipunguza? Kuna ugumu watakuwa wameupunguza au wanatengeneza kitu gani kwenda kwenye hatua ya nusu fainali?
Of course ni clash of heavyweights, yani zimekutana timu ambazo.